Ametazama mechi. Nasra Alfani, umetazama mechi, umeionaje Simba na maandalizi yao kwa ujumla? Wameenda Misri, wamerudi, mechi za kirafiki ambazo wamezicheza, lakini jana kikawa ni kipimo kingine kwa mwalimu Maki sasa kuona yaliyomo yamo, kucheza na umati mkubwa wa watu namna ile kuelekea katika maandalizi ya ufunguzi wa ligi.
Wamecheza mchezo mzuri, umenivutia kwangu mimi binafsi. Nimependa maingizo ya wachezaji wao wapya, jinsi gani ambavyo walikuwa na uwezo mzuri wa kuicheza mechi ya jana. Angalia first half na hata second half, wachezaji wote walikuwa na composure ya hali ya juu, na kama unakusanya group la wachezaji ambao wenye ubora wa kiasi kile, saa nyingine mwalimu wala hulazimiki kumwambia mchezaji kwamba toa 100% yako wewe ya kile ulichonacho ili kuweza kuipata hiyo nafasi. Mchezaji wewe mwenyewe kama unageukia benchi, unaona kuna wachezaji ambao wengine wenye viwango vya kaliba yako wewe, wewe mwenyewe unakuwa unaji keep active zaidi kwa kujua ule ushindani wa nafasi ambao ulionao. Magoli yao yote mawili ambayo waliyafunga ni magoli mazuri sana. Angalia goli la kwanza, kazi ambayo alifanya Okrah jana ni kama alikuwa anatokea katikati ya uwanja, jinsi ambavyo alijaribu kuitengeneza ile goli kwenye kipa, pasi ya Mohamed Hussein. Ulikuwa unamuona Okrah ni kama alikuwa anajaribu kumwambia Mohamed Hussein kama apige back pass, lakini Mohamed alikuwa na hiyo unasema uthubutu wa kupiga ile pasi kuelekea mbele. Nafikiri ni Sakho yule, Sakho na Kibu ni kama washazoeana sana, kila mtu anajua nini mwenzake anapenda kukifanya. Sakho alivyoweka ule mpira kwa Kibu Denis, jinsi ambavyo Kibu alifunga ile goli. Kwa kwangu mimi binafsi ni mchezo ambao umenivutia sana.
Hello everybody. Basi Ndani kabisa. Najua mnajua, na tunajua mnajua, mapigeni mnajua, masikio yote mnajua, na burudani mnajua.
Kwa ukaribu kabisa. Hans Rafael, umeutazama mchezo, tumwangaze Kibu D, Kibu Denis na nafasi ambayo alipata na goli ambalo alilifunga. Mimi nimeweza kusema kwamba nimemuona Kibu D kama ambavyo nilikuwa nikimuona kwenye msimu ule uliopita, japokuwa alikuwa na ups and down, lakini nimepata kuona ule ubora ambao na mwanzo tu alipoingia Simba kwa kiuwasha namna ile, kwa jinsi ambavyo goli ile amelifunga moja kwa moja, mtomo ukaingia kambani.
Yeah. Mchezaji, ligi inapomalizika mnakwenda mapumzikoni, mnarejea kwenye pre-season afu ligi inaanza. Mara nyingi sana makocha waga wanaambia wachezaji kwamba angalia the spotlight of excellence, tazama mwangaza wako wa mafanikio afu endelea nao. Kama ulimaliza ligi vizuri, basi unatakiwa kuanza vizuri ligi. Ndio kitu ambacho Kibu ameweza kukifanya, na nimependa idea ya mwalimu jinsi ambavyo anawatumia wale watatu wote wa mbele kwamba wote wanaweza kubadilishana nafasi. Inaonekana kama kocha Maki anapenda wale versatile strikers, yani wale washambuliaji ambao ni viraka, wana uwezo wa kucheza maeneo nafasi zote tatu, kwa sababu anataka waweze kubadilishana. Kyombo akiingia kati, Kibu anakwenda kushoto, Sakho yuko kulia. Sakho akienda kushoto, Kibu yuko kulia, Kyombo yuko katikati. So kumekuwa kuna hiyo hali, na maybe ili niweze kuelezea watu waweze kunielewa vizuri, na ndo watu wanaweza maybe kuelewa Kibu alikuwa anacheza vipi. Kwanza nianze na idea ya mwalimu kocha Maki. Idea mimi ndo kitu ambacho nilikuwa nataka kuona kwamba nataka Simba icheze vipi, kwa sababu ni mwalimu mpya na performance kwangu mimi sikuweza kuangalia sana kwa upande wa performance. Nilitaka kuona idea kwamba anataka kuona timu yake inacheza vipi. Build up ilikuwa nzuri sana. Alikuwa anacheza na namba 10 wawili, Sakho kuna wakati alikuwa anaingia katikati, Okrah anashuka kwenye double pivot kwenda kuungana na Kanouté, alafu Mkuda anashuka katikati ya Ouattara na Inonga kwenda kutengeneza back three wakati timu inatengeneza mashambulizi. Alafu wakishapokea mpira anakwenda pembeni kwenye channel, alafu ikishaenda kwenye channel pembeni anawataka kama ni Sakho au Kibu Denis waingie ndani kwa kasi ya ajabu, waweze kutengeneza nafasi labda kwa Kyombo au waweze kupiga mashuti. Na ndio maana unaweza kuona aina ya magoli mawili yalivyotokea, ni kama watu walitoka kwenye channel kwa nguvu ya hatari kweli kweli. Kibu alitoka pembeni kwa kasi ya ajabu akaenda kushuti. Goli la pili Israel Mwenda ilipigwa krosi, akaingia ndani kwa kasi ya ajabu akaenda kucreate, Mwamba akapiga ikagonga mwamba, ndo kaenda kumkuta Chama ka create Okwa akafunga. Kwa hiyo ni idea ambao watu walikuwa wanataka kuiona na mimi nilikuwa nataka kuiona. So kwangu mimi nawapongeza Simba kwa kile ambacho wamekifanya. Watu walikuwa wanategemea kwa siku moja waweze kuona kikosi bora, performance bora kama Barcelona ile. Guys, hamwezi kuona hicho kitu kwa sababu watu wametoka mapumzikoni, Timu imefanya usajili zaidi ya wachezaji watano, mwalimu ni mpya, so usitegemee performance ambayo ni bora ndani ya siku moja. Tumeona hata wenzetu kule Ulaya, sijui Liverpool wameshinda, I mean wamesare, lakini kiwango hakikuwa kizuri. Chelsea wameshinda, performance haikuwa nzuri. Arsenal walishinda, kuna muda ambao Crystal Palace walichukua, wali dominate mpira. Kwa hiyo unategemea kwamba kadiri muda utakapokuwa unasogea ndivyo timu itakuwa inakaa poa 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 na performance watu wataanza kuenjoy zaidi.
Sawa sawa, wachezaji wapya wamepata nafasi jana ya kuanza. Tunaona alianza Ouattara namba 4 pale, lakini Okrah naye alipata nafasi ya kuanza. Tutakuja kumzungumza Habibu Kyombo ambaye pia kuna tofauti fulani hivi aliuonyesha, lakini tuangaze wachezaji wapya ambao walianza kwa siku ya jana. George Ambangile, performance yao kwa ujumla, na ni wachezaji wengine, kuna ambao walijiunga mapema zaidi, lakini kuna ambao walichelewa kidogo.
Kwa hapo hapo kwa wachezaji wapya ambao umewazungumza, nafikiri specifically George ulikuwa unamzungumzia Victor Akpan kabla ya kwenda Simba na kuna vitu ulitamani kuviona anavifanya. Wakati mchezo unaanza, of course alikuwa bench na katika eneo la kiungo ni maeneo ambayo mimi binafsi sikuridhika. Ni eneo ambalo ndilo ambalo linautuliza mpira na kufanya umiliki kuwa mkubwa. Hilo alikuonekana kwa 100%. Baada ya kuingia Victor Akpan, kuna tofauti gani ambayo uliiona pale ambapo unatamani kumwona anafanya shughuli zake na atakuwa na faida kubwa kwa Simba, pameanza kuonekana ama bado hajapewa uhuru ambao anastahili kupata?
Bado nafikiri sijui kama ni pressure ya mashabiki ilimkuta, hakuwa himself, yani yeye kama yeye kujiexpress uwanjani kwamba okay, nishakuwa mchezaji wa Simba na tayari nimeshapewa jezi, nilisajiliwa kwa sababu aliona uwezo wangu Coast. Kwa hiyo natakiwa niingie uwanjani nionyeshe kile ambacho kiliwashawishi mpaka wanisajili. Mnaelewa, sio wachezaji wote labda katika game ya kwanza mashabiki wamejaa alafu akawa yuko okay. Kuna wengine ni kama labda wanataka too much au wanataka kujificha. Huwa katika sehemu zote hizo mbili, pande zote mbili za shilingi huwa zinatokea. Nafikiri hapa ni kuna muda ni kama vile hakutaka kuonesha ile haiba yake kwenye mchezo, kwa personality, a big person.
Yeah.
Unajua hivyo kwa coach ni kama alikuwa anaangalia kushoto kulia, I'm the boss kwenye midfield, yani midfield mimi ndio boss. Kwa hiyo nitaonesha ile haiba yangu kwamba nini naweza nikakifanya. Kwa hapo kwa Simba anaweza akaangalia kuna Chama, kuna Okwa, kuna Mkude bado yupo, kwa ni keep it simple. Sometimes ukifanya sana vitu kwa simple inaondoa ile game, ile natural game yako. Kwa ni kama vile alikuwa in and out kwenye game. Alivyoingia touch mbili tatu za kwanza zilikuwa okay. Dakika zilianza kwenda ni kama vile saa kaanza kama kuwa na wasiwasi, kwani upate pia ni uachie kwa Okwa haraka, ni uachie kwa Mkude haraka. Kwa hiyo ikawa kama vile kuwa vile ambavyo labda hata mimi nilitamani awe na najua nini ambacho anaweza akakifanya. Nafikiri pia kulikuwa na mabadiliko ya systems.
Yeah.
Mark ametumia karibia mifumo mitatu jana. Yaani dakika kuanzia tu dakika 10 kwa mfano za kwanza ilikuwa ni flat 4-4-2. Muda uliozidi kwenda ukaona Okrah aka switch. Maana Kibu ilikuwa kama ndo alianza mbele na Habib.
Kiombo, yeah.
Kwa hiyo baadaye ikaswitch. Kibu ikabidi aende pembeni ambapo alikuwa anacheza Okrah, huko akaenda kucheza kwenye namba 10. Baadaye alipofanya substitution, alipoingia kina Shomari Kapombe akaswitch kwenda kwenye back 3.
Hapo kwenye back three sasa tuzungumze.
Yes, akaswitch tena kwenda kwenye back 3.
Nimeona Inonga yuko pembeni kabisa.
Yuko left side center back, Ouattara katikati, Kapombe right side center back.
Yes, left sided, yes. Katikati alikuwa kulia.
Na hata kwenye hiyo back 3 ilianza kama Okwa alianza wing back wa kushoto, wa kulia Banda, baadaye Mzamiru ndo akaja huku, Okwa ikabidi aingie ndani kucheza na Akpan kwa sababu Mkude alitoka pia na kwa Okwa ikabidi aende kucheza na Akpan katikati, Mzamiru wing back, wing back mwingine alikuwa Banda. Chama pamoja na Fido walikuwa wanacheza namba 10 wawili nyuma ya Deya. Kwa hiyo ndio akabadilisha pia. Kwa hiyo alikuwa anajaribu tu kuangalia labda ku accommodate wachezaji wengine uwanjani kwamba okay kaingia, kwa sababu wakati naona substitution ya Kapombe and then pia Zibu alitoka, nikasema okay, Kapombe atacheza left back, itakuwa vipi? Baadaye nikaiona back 3.
Yes.
Na hiyo back 3 nikasema okay, uwanjani hakuna natural full back yoyote yale. Kwa hiyo nani na nani atakuwa wing backs. Kwa baadaye naenda kuangalia Mzamiru pamoja na Banda. It's possible, yani sio lazima kwamba, maana watu hivi kidogo wajiuliza, sio lazima wing back awe full back, kwamba aenda akacheze wing back, sio lazima. Yani mfano hai tu, Brighton wing back alikuwa Leandro Trossard pamoja na nani aliyefunga magoli mawili.
Gross.
Yes. Kwa hiyo sio lazima sana nani awe nacho, na muda huo anataka Ramsey ambaye nacho wa fullback au wing back. So alikuwa amejaribu kuwa flexible kocha, na nafikiri alikuwa anataka kuona karibia wachezaji wote uwanjani au kucheza wote, lakini kuna baadhi ya sura labda alikuwa anataka kuziona uwanjani nini kinachoweza kutokea. Kwa Akpan pale nafikiri kwenye ile sehemu ya midfield ya Simba saizi wana wachezaji wengi sana kwenda mbele ambao wenye kasi. Yani a lot of yes.
Viberenge wako wengi.
Kwa hiyo unahitaji kuna muda ku control game na kuna muda unahitaji ku release pass mapema. Baada ya mechi nilimsikia alikuwa anahojiwa Maki pamoja na Gift Macha. Kuna wakati Maki alikuwa anasema pale kuna muda tulikuwa tunachelewa ku release mpira, yani kuuachia mpira kwenda mbele.
Ilionekana dhahiri.
Yes, kuna muda tulikuwa tunachelewa, lakini kipindi cha kwanza kuna muda walikuwa wanaharakisha sana kupiga pasi bila sababu ya msingi. Kwa mipira ikawa inapotea. Matokeo yake St. George walikuwa wanawashambulia Simba kwenye turnover nyingi sana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nafikiri inabidi Maki atakuwa anaiangalia ataona okay, labda alipoingia Chama, issue ni kwamba Chama sio a deeper midfielder, yuko juu zaidi, either kwa namba 10 ama kama ataamua kucheza namba 8 wawili pale central midfield, sehemu ya Mzamiru, Akpan, Mkude, Kanuti nani mwingine, central midfield pale ndo panatakiwa wale ambao wanaocheza pale sasa inabidi calm down, calm down kidogo.
Unajua nimehitaji eneo la kiungo kwa sababu kwa alikuwa anatazama ile mechi, ni kuna wakati lilikuwa linaipotezea Simba ile comfortability.
Yeah.
Na ukishakosa comfortability na maana hata flexibility nayo itakosekana. Kwa maana ya nimtaje moja kwa moja Kanuti, nimeona anakosa utulivu. Ana shida ya papara, anafanya makosa mengi mara nyingi. Unajua ule ni mchezo wa kirafiki of course, ni bonanza tunasema. Tutakwenda kwenye michezo ya mashindano. Unapaswa kuwa na utulivu wa hali ya juu eneo lile.
Nafikiri kilichokuwa kinatokea ni kwamba kuna kipindi niliwahi kumsikia huyu gwiji wenu wa zamani Graeme Souness, alikuwa midfield. Aliwahi kusema ukiwa mchezaji wa kiungo, sometimes let the game come to you, don't chase it. Yaani kuna muda uache mchezo uje kwako, usiufukuze. Ukishakuwa mchezaji wa kiungo, hold position yako, acha wengine waendelee, mchezo utakuja kwako. Ukishakuja kwako ukamata. Ukiwa unaufukuza hivi kila wakati, unaacha gaps. Na ndio maana St. George wale viungo wao wawili wa katikati, yule nahodha pamoja na yule Gatochi, walikuwa
Gatochi mtu.
wana pick off Simba kila wakati. Unaweza ukamkuta Kanute kaenda, naye Mkude anasahau pia naye anaenda, lile gap nyuma yao linakuwa kubwa, na pateni wao wana drop nyuma Mkude na Kanute, wana pick off kirahisi mno. Yaani triangles zilikuwa nyingi sana, sababu walikuwa wapigi sana mipira mirefu, ilikuwa ni short pass. Kwa wanatengeneza triangle pa pa pa, wanatoka au wanaenda kutengeneza wide overload pembeni kule. Wakienda pembeni wanawinga mmoja, labda kama ni Abel, namba 10 anasogea, Gatochi naye anasogea, wanacheza triangles, wanawadraw Simba midfield wao. Na sehemu kama hiyo tunasema acha mchezo uje kwako. Wameenda pembeni St. George kutengeneza wide overload, mwache winga wako arudi, kuna fullback na kiungo mmoja arudi. Kilichokuwa kinatokea, Kanute akienda na Mkude naye anaenda pembeni, wanaenda kwa pamoja, and then kuna fullback wao, afu na winga naye kasogea. Kwa hiyo kuna kwa na watu wanne dhidi ya watatu wa St. George. Wanachokifanya, namba 10 wa St. George ana pop up katika zile sehemu, pop up, wanaondoka, and then ule upande mwingine unakuwa uko wazi kabisa, wanaenda kuattack ile space ambayo ilikuwa wazi. Kwa hiyo unahitaji, na hapa hata alipokuja Ahmed Ally tulikuwa tunaongea kuhusu ya natural defensive midfielder, mtu ambaye ata hold position, atajua okay, wameenda kutengeneza kule wide open, sitaki kuondoka kwa sababu nikiondoka nitawaacha mabeki wangu wakiwa wazi. Na kama ulikuwa unaangalia vizuri, muangalie Inonga, kuna muda hata akifanya tackling au kwenda kufanya interception, anaita watu, analalamika kwamba hii sehemu
Yeye anaita watu, yes.
Pako wazi.
iko wazi sana.
Hakuna mtu pasi.
Yaani kuna muda zilipigwa pasi mbili tatu, watu wameshafika kwa Inonga pamoja na Ouattara. Unaona Inonga anawaita, hii sehemu iko vipi? Yaani iko wazi sana. Wakiwa na mpira, nafikiri inatakiwa calmness iongezeke. Nani ambaye atakuwa na kazi sasa? Tunaushika mpira. Kuna muda uangalie kama labda unakuwa mshabiki wa Simba unasema dirisha usajili haijafungwa. Inawezekana wale two midfielders wa St. George's.
Likafanyika jambo.
Yeah, special of course yule coach ameonekana jinsi gani alivyokuwa, lakini mimi nilikuwa impressed sana ule nahodha wao katikati ya kiwanja, calmness kwamba mpira ukishakuja under pressure no problem, nitaugonga hapo kwa Gatochi, Nitatengeneza angle ya kureceive, nitaugonga tena kwa fullback, nitatengeneza tena angle ya kureceive, nitapiga tena kwa center back. Kwa hali ya kawaida kama wewe ni Sakho, Kiombo na Kibu, unachoka, unaona tumepigiwa safa bwege, acha ni retreat kurudi nyuma, and then yule namba 6 wao sasa ana okay, si mmesharudi sasa, ndio nauchukua head up, where is my next pass, nagonga pale, nagonga pale, nagonga kwa anakuwa anatoka. Kwa unahitaji ile mid, kwa sababu mtu kama Chama labda Okra, ndio maana kuna muda Okra alikuwa ana drop deeper zaidi, deeper anaenda kuchukua mpira mpaka kwa Ouattara, kwamba inabidi niende kwa sababu two central midfielders nikicheza kwenye namba 10 hawezi kudefind vizuri na pass, kwa hiyo inabidi ni drop nichukue mpira mimi, na ndio maana hata goli lilitokea pale, ilibidi ya drop deeper achukue mpira, akaja yule Steve alikuwa namba 10 wao, naye Steve Torch Okra kidogo aka drop shoulder huku, huyo kaondoka zake.
Yes.
Kwa inawezekana labda going forward, sina uhakika, natamani kuona Simba wakicheza na namba 8 wawili na defensive midfielder mmoja. Shida huyu atakayekuwa anacheza nyuma yao, unaweza ukamwamini kiasi kwamba tukiuturn over mpira
Na nafikiri nani anaweza kuwa na akapata nafasi hiyo? Nafasi hiyo kwa waliopo.
kwa jinsi ilivyo, kwa profile ya wachezaji wa Simba naona ukiondoa Mkude, naona wengine wote wanafanana, Mzamiru, Kanute na Akbar, naona wanafanana wengi sana, ni just
Na hapo.